Yenu juu.
Raise up your hand.
Sema: Baba, ninakushukuru kwa upendo wako na kwa rehema zako.
Say, Father, I thank you for your love and for your mercy.
Ninainua mikono yangu, naomba rehema tena kwa ajili yangu na familia.
I'm lifting my hands, asking for mercy again for me and my family.
Nasimama kama Gideoni kwa niaba ya familia, naomba rehema zako.
I stand as a Gideon on behalf of the family. I'm asking for your mercy.
Paza sauti, omba rehema
Raise your voice and ask for mercy.
katika jina.
In the name,
Inua mkono juu mmoja, sema kwa jina la Yesu, ninasimama kwa niaba ya familia, ninaangusha madhabahu zilizowahi kujengwa kinyume changu na kinyume cha familia yangu.
raise one hand, say in the name of Jesus. I stand on behalf of my family. I pull down altars which built against and against my family.
Kila madhabahu niliyojengewa, hata na marafiki niliyojengewa na watu wanaofanya kazi mfano wa kazi zangu au biashara mfano wa biashara zangu, watu walionijengea madhabahu ninazivunja leo.
Every altar that is built, even with friends, the altar that is built with the people who are working at the same business that I do, people who build altars, I break them today.
Kila mtu aliyekuwa anafanya kinyume changu au watu niliowakaribisha kwenye nyumba yangu, ninavunja hizo madhabahu, kila madhabahu zao na sauti za giza na sauti za adui na sauti za laana zilizokuwa zinatembea kwenye maisha yangu, leo nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa sauti ya damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Whoever was doing against me, or the people whom I welcome in my house, I erase those altars, all of their altars, and the voices of darkness, and the voices of the enemy, and the voices of curse, which were walking in my life. Today I erase them in the name of Jesus, with the voice of the blood of Jesus, in the name of Jesus Christ.
Nabomoa madhabahu zao, naangusha maashera wao, naangusha kila madhabahu zao, naangusha sauti zao.
I break their altars. I pull down all their altars. I pull down their voices.
Anza kuangusha
Begin to pull it down.
madhabahu za familia, madhabahu za kwenye ukoo, madhabahu zinazotesa familia yako, zinazosimama kwenye njia zenu za mafanikio, madhabahu zilizojengwa njia panda.
Altars of family, altars of the clan, altars that are afflicting our family, that stands on the ways of our prosperity, the altar that are built at the crossroad.
Katika jina, sema katika jina la Yesu, ninaangusha na kubomoa madhabahu zilizojengwa na kuwekwa majina yetu ya familia, madhabahu zilizojengwa vizazi na vizazi.
In the name of, say in the name of Jesus, I pull down and I break it. The altar that are built and you put the names of my family. The altars that are built years and years.
Nataka upige picha ya familia yenu kama nilivyokupa kazi.
Take up an image of your family and begin to strike where the altar seems to be there, whether of diseases, witches, any behavior that is following your family.
Anza kulenga ni wapi wapi inaonekana madhabahu ipo, zile za waganga, magonjwa, tabia yote inayofuatilia familia yenu. Nataka kuvunja hiyo madhabahu.
I want you to break that altar.
Wengine kuna tabia mpaka ya kujinyonga kwenye familia.
Others, even the behavior of hanging yourself in the family.
Nataka hiyo madhabahu ivunjike.
I want that altar to be broken.
Sema kwa jina la Yesu, ninaachilia silaha za Mungu kuangusha madhabahu, silaha za kiroho kuangusha madhabahu, madhabahu kwenye familia yetu, madhabahu za tabia yote mbaya, madhabahu za uchawi, madhabahu za uganga, ninazibomoa, ninazivunja.
Say in the name of Jesus, I release the weapons of God to pull down altars, the spiritual weapons to pull down altars, altars in our family, altars of any bad behavior, altars of witchcraft, altars of sorcery. I break them. I break them.
Madhabahu za kurithi uchawi, madhabahu za kutembea za uchawi, ninaingia kwenye damu yetu sasa, kwenye ukoo wangu sasa, ninaangusha kila madhabahu.
Altars of inheriting witchcraft, altars of creating witchcraft. I'm entering in my family now. I'm entering in my clan now. I pull down all the altars.
Ninasimama kama Gideoni, ninaangusha hizo madhabahu.
I stand as Gideon. I pull down those altars.
Vunjika madhabahu za magonjwa, madhabahu za kutokufanikiwa, madhabahu za madeni, anza kuangusha
Be broken. Altars of diseases, altars of not prospering, altars of death. Begin to pull them down.
katika jina la Yesu. Nataka pale ulipochukua mafuta,
Where you are, please take oil and lift them up.
inua juu. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mafuta haya, nayaweka wakfu kutumika na nguvu zako kuharibu kila madhabahu za giza, kila madhabahu za kichawi ziharibiwe sasa, zianguke sasa.
Father, I thank you for the oil. I consecrate them to be used with your power, to destroy every altar of darkness, every altar of superstition. May they be destroyed now. May they fail now.
Kila sauti za adui, sauti za laana zifutwe kwenye familia, zifutwe kwenye maisha ya mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo.
Every voice of the enemy, the voice of curse, they be erased in the family. They be erased in this person. In the name of Jesus Christ.
Mafuta, pokea upako.
Oil, receive anointing.
Kila kilichochukuliwa kwenda kutumika kwenye madhabahu za giza, kilichochukuliwa mwilini mwake au kwenye mikono yake, kila hiyo madhabahu iharibiwe na kila vitu vyake vikombolewe, na madhabahu hizo na connection hiyo ikatike kwa jina la Yesu Kristo.
Whichever was taken to go and be used in the altars of darkness, they were taken in their house and all in their hands. Every altar may it be destroyed, and all of their things may they be redeemed. And those altars and its connection may they be cut off in the name of Jesus Christ.
Mafuta, pokea upako.
Oil, receive anointing.
Mafuta, pokea upako wa ishara, miujiza na uponyaji, upako wa kuharibu madhabahu za giza zote.
Oil, receive anointing of signs, miracles, and healing. Anointing of destroying all altars of darkness.
Mafuta uwe mafuta upako, usiwe mafuta ya kawaida, na kutuma ukatumika na nguvu za Mungu.
Oil be anointing oil. Do not be no more oil. I send you to be used with God's power.
In Jesus name.
Kwa jina la Yesu.
Amen. Chukua mafuta hayo, kunywa kidogo kidogo, kama tone hapo au tone mbili, kidogo sana.
Take the oil. Drink. Put like a drop. Just a drop.
Meza. Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Chukua kidogo tena, shika tumboni kwako na mafuta.
Hold it.
Sema kwa jina la Yesu, ninakataa na kuvunja madhabahu zote za giza na kila maashera wao yaliyotumika kinyume changu, madhabahu zilizojengwa porini au kwenye bahari au kwenye mito mikubwa au kwenye maji au kwenye nchi kavu au kwenye miamba au misitu au kupitia wanyama au kupitia ndege au kupitia mdudu yoyote, ninavunja hiyo madhabahu.
Say in the name of Jesus. I refuse and I break all Altars of darkness and all of their which were used against altars which were built in the wilderness or in the ocean or in the great rivers or in the waters or in the dry land or in the rock or in the bushes or through animals or through birds or through any bird creature. I break that altar.
Toka, toka kwenye mwili wangu, toka kwenye familia yangu, haribika, haribika.
Come out. Come out of my body. Come out of my family. Be destroyed. Be destroyed.
Naibomoa, naibomoa, naibomoa kila madhabahu popote ilipo.
I break. I break it. I break it. Every altar, wherever it is, I hold my stomach.
Ninashika tumbo langu, kila nilichowahi kulishwa au kumezeshwa au kuonjeshwa au kunyweshwa, chochote cha giza kiharibiwe sasa, kiteketee sasa, kitoweke sasa.
Whichever that they fed me, or they gave me to drink, or I tested, or they gave me to drink, whichever is of darkness, may it be destroyed now. May it be burnt now. May it be destroyed now.
Kila pando la madhabahu za giza toka kwenye mwili wangu, toka kwenye familia yangu, toka kwenye viungo vyangu, toka haraka, haribika na utoke.
Every plant and the altars of darkness, come out of my body. Come out of my family. Come out of my organs. Come out quickly. Be destroyed and come out.
Anza kubomoa ukiwa umeshika tumbo lako.
Begin to break while holding your stomach.
Amuru vitoke, amuru vitoke.
Command them to come out. Command them to come out.
Out, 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 out.
Toka. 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 Toka.
Wanaotapika wasaidie,
Those who are vomiting, please help them.
wanaotapika wasaidie. Sema ninatangua kila sauti kwa jina la Yesu Kristo.
Say, I frustrate every voice in the name of Jesus Christ.
Chukua mafuta kidogo, gusa kipaji cha uso na uguse kwenye kichwa chako
Take the oil and touch your forehead or on the crown of your head,
katika jina la Yesu Kristo, katikati ya utosi na kwenye kipaji cha uso.
at the center of your head, or on your forehead.
Sema kwa jina la Yesu, kila kitu cha giza walipochukua nywele zangu au nguo yangu au pesa yangu au chochote changu, wakaenda kufanya chochote kwenye madhabahu zao, leo naachilia bomu kinyume chao, naachilia mlipuko kinyume chao.
Say in the name of Jesus, everything of darkness, where they took my hair, or my clothes, or my money, or anything that belongs to me, they went and do anything to their altars. Today I release fire against them. I release explosion against them.
Kila vitu vyangu vifunguliwe, kila maisha yangu yarudishwe, nguvu zangu zirudishwe mara saba, nyota yangu irudishwe, nguvu zangu na utajiri wangu urudishwe, miaka yangu irudishwe iliyochukuliwa.
Everything that belongs to me may be delivered. Every of my life, my strength to be restored seven times. My health to be restored. My strength and my riches may they be restored. My years may they be restored.
Anza kurudisha miaka yako, watoto wako.
Begin to restore back your years, your children.
Tangua hizo ishara,
Frustrate those signs.
tangua hizo ishara, amuru virudishwe.
Frustrate those signs. Command them to be restored.
Pasua kila chungu walichoweka,
Destroy every plot.
kila gereza waliloweka maisha yako, angusha.
Every prison that they put your life, pull it down.
Madhabahu hizo zimeanguka
Those altars have fallen.
katika jina. Shika mikono ya jirani yako kulia na kushoto, inua juu.
Hold your neighbor's hand right and left.
Usiache mkono wako, usishike mtu, shika mkono wa jirani yako, inua juu mkono wako.
Do not leave your hand not to touch anybody. Lift it up.
Kama unaweza kuunganisha hata mistari mingine kutoka ng'ambo hadi ng'ambo, unganisha, lakini shika huku na huku ikiwezekana.
If you can connect with other lines, connect. Hold it right and left.
Shika upande mmoja na upande mwingine,
Hold left and right.
shika.
Hold it.
Sema kwa jina la Yesu,
Say in the name of Jesus.
tunasimama kwa sauti moja, kwa lugha moja, kwa nia moja, kwa imani moja.
We stand with one voice, in one language, in one mind, with one faith.
Tunaangusha kila madhabahu kwenye familia zetu, kila madhabahu za giza kwenye taifa letu, kila madhabahu kwenye mikoa yetu, kila madhabahu za giza kwenye vijiji vyetu, madhabahu za waganga, madhabahu za wachawi, madhabahu za giza na mama za madhabahu zao tunaziangusha.
We are pulling down all altars in our family, all altars in our nation, all altars in our region, all altars of darkness in our villages, altars of witches, altars of sorcerers, altars of darkness, and all their altars.
We are pulling them down.
Madhabahu za baharini, madhabahu za mapangoni, madhabahu za porini, madhabahu za kwenye makaburi, madhabahu za kwenye mito, madhabahu za kila eneo, madhabahu za vyooni, madhabahu za kwenye majalala, tunaziangusha, tunazibomoa kwa pamoja kwenye familia zetu mpaka kwenye taifa letu.
Altars of the ocean, altars of caves, altars on the bushes, altars on the graves, altars on the river, altars of any kind, altars of toilets, altars on the dams. We are pulling them down. We break them together in our families, even to our nation.
Angusha,
Pull it down.
angusha hizo madhabahu, angusha hizo madhabahu, madhabahu kwenye familia za watu, kwenye familia zenu. Ungana na mlioshikana mikono, achilia makombola kwenye kila familia,
Release missiles in every family.
shambulia kila madhabahu, madhabahu za viungu, madhabahu za vijumba, madhabahu za kupitia wanyama, madhabahu kupitia vitu vya viumbe vya angani, ardhini na kwenye maji.
Fight every altar. The altars of pots, the altars through animals, the altar through organs, of the land and of the ocean, of the waters.
Vunja hizo madhabahu,
Break those altars.
angusha, angusha
Pull them down. Pull them down. Gates that are releasing diseases in our lives and in our families.
kwenye maisha yetu na familia zetu, madhabahu za madeni, madhabahu za kutokufanikiwa, madhabahu za umaskini, madhabahu za ufukara, madhabahu za giza tunazivunja, madhabahu za mauzauza tunazivunja.
Altars of death. Altars of no prosperity. Altars of poverty. Altars of poverty. Altars of darkness. We break them. Altars of any magic enchantment, we break them.
Vunja, angusha.
Break it and pull them down.
Sauti ya giza inyamaze na sauti yako ingie kwenye familia yangu
Operating in every voice of darkness, may it be quiet. And may your voice enter into my family and to our children.
na kwa watoto wetu. Baba, nakushukuru.
Father, I thank you.
Kila sauti ya utajiri, ya mafanikio, sauti yako ya baraka iongee kwenye maisha yangu, iwe katikati yangu, kila mahali nitastawi, na kila aliyekuwa ananilaani ameamuliwa kunibariki.
Every voice of prosperity, voice of blessing, may it speak in their lives. May it be among me. Wherever I will be, I will thrive. And whoever that was cursing me is commanded to bless me.
Kila aliyekuwa anapambana na mimi ameanguka na madhabahu zao katika jina la Yesu.
Whoever was fighting me have fallen with their altars in the name of Jesus.
Inua juu, itika amen.
Lift it up and say amen.
Pokea baraka.
Receive blessing.
Madhabahu za adui zimeanguka.
The altars of the enemy have fallen.
Madhabahu ya Mungu imejengwa kwako na familia yako kwa jina la Yesu Kristo.
The altar of God is built to you and your family. In the name of Jesus Christ.
Mikataba ya giza imechanwa.
All the contract of darkness are teared.
Mikataba ya Yesu imewekwa sasa sahihi.
In the contract of Jesus are blessed.
Sema, naweka sahihi kwenye mkataba wa Yesu.
Say, I put a signature in the contract of Jesus.
Ninakataa mikataba yote ya waganga niliyowahi kuwaendea au niliyowahi kupelekwa au waliowahi kuniendea, imefutwa na imechanwa.
I refuse all the contract of witchcraft, which I ever went to them, or where I was brought, or they wherever went for me. They are erased and they are teared.
Ni mikataba feki na ya uongo.
They are fake contract and they are false contract.
Nimepata mkataba wa kweli wa Yesu Kristo na mimi.
I have the true contract of Jesus Christ and I.
Mimi ni mwana wa Mungu.
I am the Son of God.
Mimi nimeokolewa kwa damu ya Yesu.
I am saved by Jesus Christ's blood.
Nimenunuliwa, mimi ni mali ya Mungu kwa jina la Yesu.
I am bought. I am the treasure of God in the name of Jesus.
Tangaza, tangaza
Declare, declare.
katika jina. Sema asante Yesu, nimekombolewa kwa damu yako ya thamani.
With your precious blood.
Nimetamka baraka.
I've declared blessing.
Itika amen.
Say amen.
Pokea baraka, pokea kustawi, pokea kuinuliwa kila mahali, pokea kazi uliyotaka yoyote, mafanikio uliyoyataka, kila mafanikio uliyoyataka, ndoa uliyoitaka, biashara ulizotaka, kila mahali utafanikiwa.
Receive blessing. Receive thriving. Receive being lifted everywhere. Receive the job that you wanted in. The prosperity you want. Every prosperity that you want. The marriage that you want. The business that you want. Everywhere you prosper.
Sauti ya mfalme mkuu iko katikati yako, utastawi kila mahali.
Voice of the great King is among you. You thrive everywhere.
Waliokuwa wanajenga madhabahu kinyume chako wanashuka, wewe unapanda kwa jina la Yesu Kristo.
Those who are against you, they are going down. And you are going up in the name of Jesus Christ.
Kila eneo la maisha yako, nyota yako itang'aa, maisha yako yatang'aa, na kabla ya siku 7 kuisha utakuwa na ushuhuda wa nguvu katika maisha yako.
Every area of your life, your star will shine. Your life will shine. Before the end of 7 days, you have a testimony, a great testimony in your life.
Utakuwa na ushuhuda juu ya afya yako, utakuwa na ushuhuda juu ya kazi yako, juu ya uchumi wako, kwamba Mungu amekutendea.
You have a testimony over your health. You have a testimony over your job, over your economy, that God have done for you, and your report will be heard.
Habari zako zitasikika. Shukuru.